Barnaba atakuwa anatupatia burudani.
Basi nashukuru. Barnaba anafahamu, nimemuona akiwa mdogo sana. Unakumbuka
Kweli?
Muda mrefu sana.
hii Barnaba ulianzia huko Morocco eh?
Morocco.
Eh, basi THT unajua
Kipindi kile jengo lile halija kweli.
Yeah. Na mlikutana vipi? What made you notice him? Sikio lako tena au nini?
Sikio langu, lakini pia yeye Amini, Lina, wakati wako wadogo sana.
Lina.
Unajua Ruge mimi alinishirikisha kwenye THT
Kweli.
Yeah.
tangu likiwa wazo na tangu tunaanza huku kabla hawajamia hapa Leaders, huku Kinondoni huku nyumba ilikuwa ndogo mbaya na nini, basi tukachangishana pale kutengeneza sakafu, si kununua vinanda, si kufanya nini, ndo walikuwepo hawa.
Kweli. Leaders ni kweli. Brook 41. Kweli.
Na mimi kwa kweli kama kuna matunda ya Ruge ni Barnaba, kwa
Yeah. Barnaba.
Kweli.
sababu nimeona tangu akiwa mdogo anaimba, anapanda anapanda ile wimbo ile so so so
Kweli. Sorry, so
yote.
Hebu tupatie kidogo hiyo. Nini?
So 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 so. Mbona muda unakwenda, wapi umepotea? Basi gani umepanda? Niambie nitakungoja. So so so.
Ah, so ulikuwa kwenye making of that.
Kwa hiyo hiyo ona nyingine nyingi na leo ulikuwa nyimbo za kwanza kwanza kurekodi, sio?
Kwanza kuna ile tusigombane kisa message baby sijui
Ehe, nakumbuka. Na yule dada yuko wapi ile
Yes.
na
binti ile?
Hiyo ndo hit kabisa.
Lina kulikuwa kuna Pipi.
Pipi eh.
Yes.
Yupo Pipi
Kwa hiyo hao nimeona wanakuwa tangu mwanzo na Ruge
Kwa hivyo ni kaka mkubwa.
kaka mkubwa kabisa
alivyokuwa anafanya ameinvest kwenye ukuaji wao na
kweli.
Yeah.
nini. Kwa hiyo
Ulifikiriaje kuhusu THT wewe wakati ndo una invest kwenyewe, unaona kama hii kitu haitaweza, ah, bwana Ruge tufanye mambo mengine?
ilikuwa ngumu, lakini Ruge wenyewe kwa Kiingereza wanasema is a visionary.
Sure,
Kulikuwa na vijana wengi sana ambao kwanza kulikuwa na ambao wamefanikiwa tayari, na wale ambao walikuwa wamefanikiwa walikuwa wanawavuta vijana wengine ambao wanaamini wanaweza kufanikiwa.
ndio
Unajua, katika vitu ambavyo nimejifunza kwa kufanya kazi na Ruge na kuwa kwenye hii industry ni kwamba kijana yeyote ambaye anaamini kwamba anaweza kuimba, anaamini anaweza kutoka. Yaani hao wasanii waga wana matumaini makubwa sana kuhusu kutoka kwao,
kweli
Yeah.
eh? Kwa hiyo anaweza kaja kijana akasema, bwana, mimi ukinisaidia tu basi wewe nirekodie tu, mimi nimeshatoka.
Umeshatoka yani, yeah.
Kwa hiyo vijana wengi wa namna hiyo walikuwa wanamfuata Ruge, wengi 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 sana.
Yeah.
sana.
Kwa akaamua, na wakija wakamwambia hebu tukusikilize, wanasema ah, hata mimi bafuni naweza kuimba vizuri.
Ona tumepoteza muda hapa.
Kwa hiyo akaamua kuanzisha hiki kitu structure ambayo mwanzo ilichukua vijana wengi kutoka hata mtaani, hata
Yeah. Yeah.
Sure,
vijana homeless walikuwa wanakaa wanalala barabarani. Kwamba basi kama wewe passion yako ni kuimba, ni kucheza, ni kupiga ala, basi tutaweka mazingira fulani ambayo mtakuja hapa, mtakaa hapa, mtalala hapa,
sure.
Mtakula.
mtakula.
Yeah.
Kweli.
Wengine walitokea mbali. Lina alitokea wapi? Iringa sio?
Natokea Iringa, tokea Makambako.
Iringa. Makambako Ile ya binti mdogo kutoka huko anaamini anaweza kuimba, amekuja jiji kubwa hili na landing ilikuwa ni pale THT.
Makambako, Makambako. Makambako. Kweli. Kweli. Sure.
Kwa hiyo vijana walikuwa wengi wengi, na wakati kulikuwa na struggle, hata chakula, hata sehemu moja pale kulikuwa na sakafu iko ovyo sana. Kwa hiyo from very humble beginnings, ndani ya moyo unaona ili gumu, lakini ukimwangalia Ruge na passion alionayo, na yeye anakusukuma.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo basi tukaenda nini, akaniambia sasa mimi niwe mwenyekiti wa nini wa inaitwa bodi ya wadhamini. Nikamwambia bwana wewe, mimi nitakuwa pembeni, mimi nitakuwa kama mshikaji wako na kusaidia. Kwa hiyo of course baadaye tukawa na mambo mengi, lakini nikaiona imekuwa kwa kitu kikubwa, kimeanzishwa kikundi, wamerekodi, wakapata pia na msaada, misaada mbalimbali kutoka kwa watu. Kwa hiyo hii experience ya THT, wacha mambo mengine, investment ya THT, whether haijalishi una maoni gani kuhusu THT na kadhalika, lakini kile kitendo cha kuwekeza muda, maarifa, pesa kutengeneza mahala ambapo vijana wenye ndoto wanaweza kuja na kuwa kiota chao cha kutimiza ndoto zao ni jambo kubwa kubwa sana sana sana, na ni jambo la kiuongozi.
Na haiwezi kusahaulika kwa kweli kabisa.
Oh, kabisa, mpaka leo ishara imebaki kwenye watu na mafanikio yao.
Watu kweli kabisa. Naam.
Yeah.